بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu at-Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tulifikia أنواع الشرك الفصل الثاني. Tulianza kusoma الشرك تعريفه، taarifi ya shirk, na tukataja yale aliyoeleza Sheikh Al-Fauzan katika madhara na sababu kubwa iliyopelekea shirki kuwa ni katika madhambi makubwa, bali ndiyo dhambi kubwa kabisa. Na leo biidhnillah taala tutaanzia wa anwa'uhu, ay anwa' ash-shirk, aina za shirki. Qala ash-shirku naw'an, shirk iko kwa namna mbili, imegawanyika vigawanyo viwili. An-naw'u al-awwal shirkun akbar, aina ya kwanza ni shirki kubwa, yukhriju min al-millati, ambayo humtoa mtu katika Uislamu, wal billah, wa yukhalladu sahibuhu fi an-nar, na mwenye kuifanya shirki kubwa kama hii akafa akiwa ni mshirikina bila ya kutubia, basi huyo atakaa milele motoni, waliyadhu billah. Idha mata walam yatub minhu, ikiwa atakufa bila ya kutubia kutokamana na ushirikina. Wa huwa sarfu shay'in min anwa'i al-ibadati li ghayri Allah, na shirki kubwa ni kupeleka sehemu katika ibada kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala, kaduai ghairi Allah, kama kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, والتقرب بالذبائح والنذور لغير الله, na kujikaribisha kwa kuchinja na kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, min alquburi waljinni washayatin, ikawa mtu apeleka ibada kama hii katika kaburi au jini au shetani, akamchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni ibada amempelekea asiyekuwa Allah. والخوف من الموتى أو الجن أو الشياطين أن يضروه أو يمرضوه. كذلك akawa na hofu ya ibada, akawa aogopa maiti au jini au shetani asije akamdhuru ama kumpa maradhi. ورجاء غير الله فيما لا يقدر عليه إلا الله من قضاء الحاجات وتفريج الكربات. كذلك kumtarajia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtarajia mtu kukidhia haja zako ambazo hakuna mwenye uwezo kukidhia haja hizo isipokuwa Allah, au akuondolee majanga aliyokupata, jambo zito likakupata, badala ya kuelekea kwa Allah ukaelekea kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Chombo cha zama baharini, Badala ya kumuomba Allah akuokoe kutokamana na jambo kama hilo zito, ukawaelekea kwa walii katika mawalii au waelekea kwa yote yule asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya ni katika shirk, kwa sababu hizi ni ibada, haifai kumpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. مما يمارس الآن حول الأضرحة المبنية على قبور الأولياء والصالحين. Mambo kama haya ambayo hufanywa sasa hivi katika majengo yanayojengwa juu ya makaburi ya mawalii na watu wema. Na leo ukikataza jambo hili utanyoshiwa vidole kuwa wewe huwapendi watu wema, ingawa hili si geni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowakataza manasara kumwabudu Isa alayhi salatu wassalam, wao pia walisema kuwa hampendi Isa, na kila aina ya tuhma alitupiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hizi ni hoja za mtu aliyefilisika. Ukiambiwa usiabudu mitume, usiabudu malaika, umekatazwa kutokamana na shirki, na hauna hoja kwa shirki hii unaoifanya. Wengine pengine wasema kuwa sisi hatuwaabudu wale kwa sababu twajua hawadhuru wala hawanufaishi, lakini ndiyo njia yetu ya kutufikisha karibu na Allah. Wao ndio wanaotufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sisi tuwapelekea wao maombi ili wao tufikishie kwa Allah. Kwa hivyo hawa watuombea sisi shafaa, ni waombezi wetu mbele ya Allah. Qala ta'ala, Allah kujibu hoja hii isiyokuwa na msingi yasema, wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, na badala ya Allah wanaabudu wasiowadhuru wala kuwanufaisha. Wayaquluna haulai shufa'auna 'inda Allah, kisha wao husema kuwa hawa ndio waombezi wetu kwa Allah, ili asituadhibu kwa madhambi yetu, ili atutakabalie maombi yetu na mengineyo. Allah subhanahu wa ta'ala awajibu wa kusema, qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard, sema je, mnamwambia Allah asiyoyajua ya katika mbingu wala katika ardhi? Bimaana Allah hamjui mshirika wake, sababu hana mshirika. Sasa nyinyi mwataka kumfundisha Allah kumwambia kuwa ana mshirika wakati yeye hamtambui huyo mshirika. Allah subhanahu wa ta'ala hatambui kama ana mshirika, lakini hao wataka kumwekea washirika Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah akamwambia Mtume sana, muambie hivi mwataka kumjuza Allah kwa lile asilolijua mbinguni wala ardhini? Sababu Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika, hatambui mshirika yeyote mnaomshirikisha pamoja na yeye subhanahu wa ta'ala. Wallah subhanahu wa ta'ala akawakemea kuambia, mwambie, je, mwataka kumjulisha Allah jambo asilolijua mbinguni wala ardhini? Hii maana yake ni kuwa Allah hajui mshirika na yeye subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna mshirika na yeye. Kwa msilazimishe kuweka kuwa Allah ana mshirika subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ametakasika na ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na hao wanaomshirikisha naye. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ya shirk, ashirku al-akbar, shirki kubwa ambayo humtoa mtu katika Uislamu, waliyadhu billah. والنوع الثاني شرك أصغر، aina ya pili ni shirki ndogo, la yukhriju min al-milla lakinahu yanqusu at-tauhid. Shirki ndogo haimtoi mtu katika Uislamu, ingawa hutia upungufu na dosari katika tauhidi ya Muislamu.
Wa huwa wasilatun ila shirki al-akbar, na hii ni njia inayompelekea mtu katika shirki kubwa, waliyadhu billah. Wa huwa qisman, na imegawanyika vigawanyo viwili. Alqismu alawwal shirkun dhahirun ala al-lisani wal jawarihi, ni shirki ambayo iko wazi katika ulimi na viungo. Wa huwa alfadhun wa af'al, na shirki hii ni matamshi na ni vitendo. Fal alfadhu kalhalifi bighairi llah, katika matamshi kama mtu kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka, mwenye kuapa kwa asiyekuwa Allah amekufuru, na hii ni kufrun duna kufru, kufrun asghar. Au ashraka, au amefanya shirki, yani shirki ndogo. Wakaqauli ma shaa Allahu wa shi'ta, kadhalika ingia katika shirki ndogo mtu kusema ma shaa Allahu wa shi'ta, ni kukutaka kwa Allah na kutaka kwako wewe, amwambia mtu kwa mfano. Qala sallallahu alayhi wasallam lamma qala lahu rajul ma shaa Allah wa shi'ta faqala aj'altani lillahi niddan qul ma shaa Allah wahdahu. Bwana mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma shaa Allah wa shi'ta, ni kwa kutaka kwa Allah na kutaka kwako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, je, umenijalia mimi kuwa ni mshirika na Allah? Ma shaa Allah wahdahu, ni kwa kutaka Allah peke yake. Wakaqauli laula Allah wa fulan, kama mtu kusema lau kama si Allah na fulani, basi jambo kadha wa kadha lisingelikuwa hivi, lingekuwa vile. Wasawabu an yuqal ma shaa Allahu thumma fulan, na usawa ni kusema ni kutaka kwa Allah kisha ndiyo fulani. Walaula Allahu thumma fulan, lau kama si Allah kisha fulani. Lianna thumma tufidu at-tartib ma'a at-tarakhi, kwa sababu ukitumia neno thumma tupata faida ya utaratibu, baada ya huyu ndiye huyu, kwa yuko chini yake. Tena ma'a tarahi, si moja kwa moja, bali kuna masafa baina ya huyu na huyu wa pili. Wataj'alu mashi'ata al-'abdi tabi'atan li mashi'ati Allah, na hii thumma hufanya matakwa ya mja ni yenye kufuata matakwa ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kwa mpaka atakapotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mnalolitaka litakuwa, asipotaka haliwezi kuwa subhanahu wa ta'ala. Wa amma alwaw fahiya limutlaq aljam'i walishtirak, ama wao basi wao ni mutlaq aljam', yani umevikusanya viwili sawa sawa vitu viwili na umevishirikisha vile vitu viwili. Laula Allahu wa fulan, ma shaa Allahu wa shaa fulan, la taqtadi tartiban wala ta'qiban. Ikitumika wao haibebi ndani yake utaratibu wala kuwa hili ni baada ya hili, yawa yote mawili ni sawa. Wa mithluhu qawlu mali illa Allahu wa anta, sina mwingine yoyote isipokuwa Allah na wewe, pia makosa. Wa qawluhu hadha min barakati llahi wa barakatika, hii ni katika baraka za Allah na baraka zako, yote makosa. Lafdhi zote hizi ni shirkun asghar. Ingawa atakatufahamu kitu kimoja, itabakia ni shirkun asghar maadamu ni katika lafdhi peke yake, si katika i'tiqad. Lakini mtu akawa na itikadi ya kukitukuza kile alichokishirikisha katika lafdhi na Allah kama anavyomtukuza Allah, basi hapo itageuka kuwa ni shirkun akbar mukhrij min al-milla. Kwa mfano, Akaapa kwa walii fulani kwa kuwa amtukuza kama anavyomtukuza Allah. Hapa itatoka kutoka katika shirk asghar iwe ni shirkun akbar. Bali kuna wengine wanaowatukuza zaidi mawalii wanaowaitakidi kuliko Allah. Kivipi? Kwa mfano, waweza kumuona mtu akiapa kwa jina la Allah akasema uongo, wallahi jambo fulani mimi sikulifanya, sema uongo. Mtu pale pale akamwambia ngoja, apa kwa walii fulani unayemuitakidi kama nkweli hukufanya, ha? Na apa kwa Jelani nakubali ninafanya bwana. Ah, ulipoapa kwa jina la Allah wasema hukufanya, ulipoapa kwa jina la Jailani wasema umefanya, sio? Maana yake nini hapa? Maana yake wewe wamtukuza Jailani zaidi ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa katika hali kama hii itageuka kutoka shirkun asghar iwe ni shirkun akbar, kwa ile taadhim ya kupita mipaka iliyoko ndani ya moyo wa mtu kama yule. Sallallahu alaihi wasallam. Wa amma al-af'al, tukija katika vitendo, famithlu lubsil halqati wal khayt, kama kwa mfano mtu kuvaa bangili ama uzi, liraf'i albala au daf'ihi, ili kumuondolea balaa ambayo ishamsibu tayari au kuizuia ile balaa isimpate. Jambo la ajabu sana, mtu aenda kununua uzi kisha ajifunga eti ule uzi umuondolee balaa. Mtu anunua uzi ajifunga yeye mwenyewe ili ule uzi umzuie kutokamana na balaa. Kivipi yani? Uzi umeununua mwenyewe, kweli ule uzi waweza kukuzuia wewe madhara sikupate ama kukuondolea madhara? Wa mithlu ta'liqi tamaimi, na kama kufunga irizi, khaufan min al-aini wa ghairiha, kwa kuchelea na kuogopea jicho na kuogopea madhara yote mengine yale. Idha i'tuqida anna hadhihi asbab liraf'i al-bala au daf'ihi fahadha shirkun asghar. Ikiwa mtu ataitakidi kuwa hivi viuzi anavyovivaa na hizi irizi anazovaa kuwa ni sababu ya kumuondolea balaa au kuizuia balaa, basi ni shirkun asghar. Limadha? Lianna Allah lam yaj'al hadhihi asbaban, sababu Allah hakujalia vitu hivi kuwa ni sababu. Vipi yani? Kama utamwona mtu amevaa bangili ya shaba, mbona umvaa hivi? Unajua kuna mshipa fulani mrongo, hakuna mshipa wowote, kadhab. Wako wengi tena wanaofanya hivyo, wengi tu. Mtawaona wengi wamevaa zile bangili ati kidogo mkono wangu dhaifu. Itakuzidisha udhaifu wewe sababu ya ujinga wako unaofanya makosa. Na hili jambo walifanya wengi katika watu kwa kutojua. Ukamwona mtu amevaa bangili ya shaba, mbona mwanamume mzima umvaa bangili bwana? Ah, hii wajua ina maana yake hii. Hii mwadanganyana tu mitaani, watu waketi hii wakizungumza, hakuna elimu, hakuna dalili, hakuna matibabu yoyote wanaofuata madaktari, basi ni watu tu mitaani wakazungumza wakaweka ikuwa ni dawa. Dawa ya kutoka wapi? Kuna mtu amevaa bangili, mwingine akavalishwa mkufu, mwingine akavaa hiki na kile. Hawa situaona wengi tu. Na ukimwambia kwa nini wavaa hii dawa bwana. Sasa na kuna na wengine sasa wavaa shanga mkononi. Hao pia mshaona wengi, ima bendera ya nchi ama nini, utamwona amevaa shanga mkononi kama mfano wa saa, lakini shanga. Na hawa ni wengine. Hawa hawakuvaa kwa sababu ya dawa, hawa wamevaa kwa sababu ya kuwaiga tu wengineo wanaofanya kitendo kama hiki katika kufar na wengineo. Utaona wakivaa kitu kama kile. Kwa nini wavaa mashaini tu, mashaini? Laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina min arrijali bin nisa. Ujue waingia kwenye laana. Wewe unaevaa hicho kitu unachokivaa mkononi mwanamume. So mwanamume kitu ambacho ameruhusiwa kisheria kuvaa mkononi ni saa, lakini wavaa bangili ama wavaa shanga, wewe wajifananisha na mwanamke.
Na kujifananisha kwako na mwanamke huku kuingia katika nini? Laana, waliyadhu billah. Kwa hivyo mtu akiitakidi kuvaa hirizi au kuvaa kijiuzi mkononi ama mguuni ama katika kidole chake cha gumba, kuwa hii ni sababu tu, mimi nasema ni sababu tu, nasema hii ni shirki ndogo, lianna Allah lam yaj'al hadhihi asbaba, sababu Allah hakujalia vitu hivi kuwa ni sababu. Ama in i'taqada annaha tadfa'u au tarfa'u albala binafsiha, ama akiitakidi kuwa ule uzi ama ile hirizi anayoivaa kuwa binafsi yake ni yenye kuondoa yale madhara au kumzuia yeye na madhara, fahadha shirkun akbar, sasa itageuka iwe ni shirki kubwa. Liannahu taallaqa bighairi llah, kwa sababu katika hali kama hii amefungamanisha moyo wake na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki ni kigawanyo cha kwanza cha shirkul asghar, na hapa zaidi ameingia kuwa ni shirk katika lafdhi na katika vitendo. Alqismu athani min ashirki al-asghar, kigawanyo cha pili katika shirki ndogo, shirkun khafi, ni shirki iliyofichika, hii haionekani. Wa huwa shirku fil iradati wan niyat, na hii ni shirki katika nia, kile kilichoko ndani ya moyo. Karia wasum'a, kama vile ria, mtu akafanya jambo kwa sababu aonekane, na as-sum'a afanya kwa sababu asikilike. Sallallahu alaihi wasallam. Ka an ya'mala 'amalan mimma yutaqarrabu bihi ila Allah yuridu bihi thanaa an-nasi alayhi, afanya amal ambao ni katika amal mja atakikana aifanye ajikaribisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini malengo yake apate sifa za watu, watu wamseme kuwa yeye ni kadha na kadha na kadha, wamsifu kwa kile kitendo anachokifanya cha ibada. Kaan yuhassina salatahu au yatasaddaqa liajli an yumdaha wa yuthna alayhi, kama kwa mfano aswali swala kwa uzuri au atoe sadaqa kwa sababu watu wamsifu, au yatalaffaz bidhikri ويحسن صوته بالتلاوة لأجل أن يسمعه الناس فيثنوا عليه ويمدحوه، أو أتمك ذكر، na atengeneze sauti yake katika kuisoma Qur'an, malengo ni watu wamsikie yeye, si malengo ni kwa ajili ya Allah. Kwa sababu sio kila anayetengeneza swala yake, yani akaiswali kama inavyotakikana na kutengeneza kisomo cha Qur'ani chake kwa mfano, aingia kwenye ria, la, lakini kile kilichosimama ndani ya moyo wake. So Mtume sallallahu alayhi wasallam, laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an. Kwa hiyo usisikie maneno haya ukaanza kuisoma vibaya kusudi, pia utaingia kwenye nini? Ria. Na hivi ndivyo shetani anavyofanya watu. Subhanallah, wallahi sheitan ana vitimbi vya ajabu sana, lau kama mwanadamu hatokuwa makini. Kwani wewe waona shetani ameishi miaka mingapi katika huu ulimwengu kutoka Allah subhanahu wa ta'ala amfukuze katika pepo yake, akachukua ahadi kwa Allah kuwapoteza watoto wa Adam alayhi salam. Hivi wafikiria amewaona wangapi kama sisi? Na wote alijaribu kuwapoteza. Kuna wale ambao alifaulu kuwapoteza waliyadhu billah kwa sababu ya uovu wao waliokuwa nao, na kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaokoa, nasallallahu an yaj'alana minhum, ambao amewaokoa kutokamana na shetani kuwapoteza, illa ibadaka minhumul mukhlasin. Kwa hivyo yeye ajua namna ya kumuingilia mwanadamu kwa mlango gani ili ampoteze. Sasa wewe waweza kufanya amali njema, Lakini ndani ya amali njema ile wewe wahesabu kuwa watengeneza, kumbe waharibu. Kwa mfano, kuifanya ibada kwa ajili ya watu ni ria, lakini wengi hawafahamu kuwa pia kuiwacha ibada kwa ajili ya watu nini? Ni ria. Kwa njia zote mbili ni ria. Kwa wewe ni ufanye kwa ajili ya nani? Allah. Unapoisoma Qur'an, tengeneza sauti yako kwa ajili ya nani? Allah, si kwa ajili ya watu. Sababu ni jambo ambalo Mtume sallam amelihimiza na kuliamrisha kwa umma wake, wewe fuata. Swali sawa sawa, kwa sababu aliyekuamrisha hivyo nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Allah akwambia wa aqimus salah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam sallu kama raaitumuni usalli. Kwa wewe itengeneza swala yako kwa sababu sheria ya Allah imekuamrisha hivyo, lakini waitengeza swala kwa sababu bosi amekuja kuswali msikiti ule. Waitengeza swala kwa sababu ya bosi aone waswali, waeka kichwa ubavu mmoja, wasikitika taratibu kwa khushu', kumbe si lillah, kwa ajili ya mtu. Hii ni katika riaa, kwa sababu amefanya hivyo ili watu wamsifu na wamsikie, liajli an yasma'ahu an-nas fayuthnu alayhi wa yamdahuhu, yafanya hivyo watu wamsikie, watu wamsifu. Wariyau idha khalata al-amal abtalahu, na riaa ikiingia katika amal huiharibu ile amal. Qala Allah ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada, wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Hapa Allah tukataza kutokamana na riaa na kutuhimiza kuwa na ikhlas katika amali zetu. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر، kile ninachowaogopeni nyinyi zaidi ni shirki ndogo. Qalu ya Rasulullah wama shirku al-asghar? Qala ar-riya. Akaulizwa ya Rasulullah, na hiyo shirki ndogo ni ipi? Akasema ni riya, kujionyesha. Na sisi tuishi katika asri ya ajabu sana, asri ambayo riya imekithiri mno. Nasallallahu an ya'simana wa iyyakum min ar-riya. Allahumma a'simna min ar-riya. Nasallallahu as-salamata wal afiyah. Tizama katika zama ambazo kumeenea mambo ya mapicha, wallahi wengi katika watu waangukia katika riya bila wao kujijua, wengi sana. Hakuna ibada tunaoifanya isipokuwa ndani yake utakuta ile ibada imeingiliwa na jambo kama hili. Ikiwa ni ibada ya swala, mitihani imekuwa swala mtu anaoiswali mpaka aivute kwa video aiweke. Niwaeleza kisa ambacho mimi nimekiona kwa macho yangu. Masjid an-Nabawi, mtu yuwaswali, kabla hajaanza swala aweka live kwa video, kisha aiweka simu mbele yake chini pale anaposwali, kisha Allahu Akbar, aanza kuswali, watu kule waliko wamuona yeye waswali. Kisha akiamba mimi nafanya ikhlasan lillah, mimi ikhlas. Wallahi kuna mmoja asema hivi, wallahi Allah yuwashuhudia kuwa mimi nafanya ikhlasan lillah. Subhanallah. Ya akhi, na nani ameaminisha kuwa jambo analofanya ni kwa ajili ya Allah mahad? Kola huku la huku. Mtu asijizaki na shangaa wallahi. Mmoja hizbi mimi nimemsikia juzi juzi azungumza hivi. Wallahi sisi tunaingilia kufanya hili jambo kwa ikhlas na Allah yuwashuhudia. Yani wewe umemakinika vipi kuwa Allah ashuhudia kuwa wewe ni mukhlis? Wakati watu wema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un, wanakhofu amali zao zisikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kisha mtu yuaje kufanya kisha seme na Allah yuwashuhudia kuwa ana mukhlis lillah, mimi nafanya ikhlas. Kisha huyu huyu akimwona mtu salafi, wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kuna mtu aweza kujisifu na kujitakasa nafsi yake ama kujisema kuwa ana ikhlas. Kwa hili ni jambo ambalo mja amuombe sana Allah ampe tawfiq. Wallahi lau kama Allah hatakupa tawfiq huwezi kusalimika katika hili jambo. Na maneno mazuri hapa tutayasoma mbele Ibn Qayyim rahmatullah alayhi. Wacha tusonge mbele. Wa minhu al-amalu li ajli at-tama'i ad-dunyawi. Na katika shirki hii aina hii ya pili, katika hii shirki ndogo, kufanya amal kwa ajili ya tamaa ya kidunia, kaman yahujju au yuadhinu au yaummu an-nas li ajli al-mal, kama mtu anayefanya haji, anayeadhini, ni imamu msikitini kwa ajili ya mali, afanya kwa ajili ya mshahara. Subhanallah. Na wengi walioje watu hawa, wengi walioje. Mtu afanya kazi, kuadhini kazi kwa sababu ya mali, ni imamu kwa sababu ya mali. Sisi hatuzungumzi kuwa akiwa yuwapewa mshahara kwa mfano kwa mwezi kuwa ni makosa, la. Sisi tuzungumza nia yake huyu, ikiwa nia yake ni ile mali, hapo ameingia kwenye makosa. Lakini ikiwa atapewa, alhamdulillah, kile kinachomsaidia katika kumkimu kimaisha. Lakini kile anachopewa si sawa na yeye kuswalisha katika msikiti kama imamu, si sawa na yeye kuadhini, bali kazi ya kuadhini ndiyo hatari zaidi, yatakikana aifanye lillah ili apate ajira yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au yataallamu alilma ash-shar'i au yujahidu li ajli al-mal, asoma ilmu ya kisheria kwa sababu ya mali, apigana jihad fi sabilillah kwa ajili ya mali, si kwa ajili ya Allah. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ta'isa 'abdu ad-dinar wa ta'isa 'abdu ad-dirham wa ta'isa 'abdu al-khamisa. Katika riwaya nyingine, wa ta'isa 'abdu al-khamila, in u'tiya radiya wa in lam yu'ta sakhit, ta'isa wantakasa wa idha shika falantaqash. Tizama namna gani Mtume sallam amemwapiza mtu kama huyu, ameangamia mja wa dirham, akamwita abdu dinar kwa namna anavyopenda dunia na mali, mpaka amekuwa ni kama mtumwa wa dinar na dirham. Al-khamisa ni aina ya nguo ambayo ilikuwa ni nguo nzuri ya kifahari, akawa ni kama mtumwa. Utumwa wake kwa ajili ya dunia tu, yuko radhi ya kufanya chochote kwa ajili ya dunia. Dunia ndio ameitanguliza mbele. In u'tiya radhiya, ukitaka kujua kuwa huyu ni mtu wa dunia, akipewa katika dunia iwaridhia. Wa in lam yu'ta sakhita, na asipopewa ukasirika. Wallahi, ukijiona una sifa hii ujue wewe ndio unayekusudiwa hapa. Fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Hii ni sifa ya wanafiki, si sifa ya Muislamu. Kuna baadhi ya Waislamu wana ndugu zao wanaowasaidia, wakiwapa waridhia. Siku pengine labda yule mtu mambo yamekuwa magumu kwake yeye, hakuweza kumpa, idha hum yaskhatun, akasirika kwa nini hakupewa. Ta'isa wantakas wa idha shika falantaqash, mpaka akamwapiza mtu akidungika na miba asiweze hata kutumia yale makomeo yale ya kushika yale, sijui mwaita nini ile, hata mfano anailkata vile kubwa, lakini lokashika ule mwiba wa utoa hautoki. Yani akamwapiza namna hiyo Mtume sallam. Namna hiki kitendo vile ni kiovu, kufanya jambo la akhira kwa ajili ya dunia. Kuna watu dunia imekuwa kubwa mno katika moyo wake, kukasirika kwake na furaha yake imefungamana na dunia tu. Bimaana akipata furaha yake ni kwa sababu ampata dunia, na akikasirika hasira yake hujua amekosa katika dunia. Wako watu kwa namna hiyo, sallallahu alaihi wasallam.
Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, sikia maneno mazuri ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, hadha ar-rajul wallahi ajib. Ukitaka kumjua Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi kwa haraka haraka tu, nenda kasome kitabu chake ambacho kimebandikwa kwa jina, si yeye alikiita jina hili, lakini haijulikani amekiita jina gani, kikaitwa Al-Fawaid. Nenda kakisome hicho kitabu mwanzo mpaka mwisho, ukimaliza rejea tena mwanzo. Ajabu ya vitabu vya Ibn Qayyim, kila ukisoma zaidi kile kile kitabu kimoja wazidi kuona maajabu katika maneno yake. Subhanallah, ni mtu Allah amempa tawfik katika kuueleza moyo wa binadamu kiajabu sana. Unasoma Dawa Dawa au kitabu chochote, Majmua Ibn Qayyim leo imefanywa khidma nzuri, jazahumullahu khairan, chini ya usimamizi wa Sheikh Bakar Abu Zaid rahimahullahu ta'ala. Nenda chukua kitabu cha Ibn Qayyim soma, tara alajab. Katika maneno ya ajabu aliyozungumza, sikiliza. Asema wa amma ash-shirku fil iradat wan niyat, ama shirki katika irada, nia, kile kilichoko ndani ya moyo, fadhalika al-bahru alladhi la sahila lahu, hiyo ni bahari ambayo haina ufuko, bimaana ni bahari kubwa ambayo haina ufuo. Wa qalla man yanju minhu. Hebu fikiria umetupwa ndani ya bahari ambayo haina ufuo, huoni ufuo. Ni wangapi ambao watasalimika wafike salama huko? Mfano wake ni kama huu. Ni uchache sana watu kusalimika katika bahari kama hii. Faman arada bi'amalihi ghayra wajhi Allah, yoyote anayetaka kwa amali yake aliyofanya usiokuwa uso wa Allah, wanawa shay'an ghayra at-taqarrub ilayhi, akanuia chochote kile ambacho sio kujikaribisha kwa Allah, wa talab aljazai minhu, wala sio kutaka malipo kwa Allah, faqad ashraka fi niyyatihi wa iradatihi, huyo amefanya shirki katika nia yake na malengo yake ya kufanya amali kama ile. Wal ikhlas, ikhlas nini? Nasema an yukhlisa lillahi fi af'alihi wa aqwalihi wa iradatihi wa niyyatihi, amtakasie Allah vitendo vyake, matamshi yake, matakwa yake na nia yake ndani ya moyo wake. Wa hadhihi hiya alhanifiyatu millatu Ibrahim allati amara Allah biha ibadahu kullahum. Na hii ndiyo alhanifiyya, milla ya Ibrahim, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha jambo hilo waja wake wote. Wala yaqbalu min ahadin ghayraha, na wala hakubali kwa yoyote yule isipokuwa hii milla Ibrahim alayhi salam. Nas'al Allah an yaj'alna minhum. Wa hiya haqiqatu al-islam, milla Ibrahim al-hanifiyya ndio Uislamu wenyewe, ndio hakika Uislamu. Kama qala ta'ala, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kwa yote atakayefuata dini isiyokuwa ya Uislamu, Allah haikubali dini kama hiyo, bali kesho akhira pia atakuwa ni katika wale waliokula hasara. وهي ملة إبراهيم عليه السلام التي من رغب عنها فهو من أسفه السفهاء. Na hii ndiyo mila ya Ibrahim. Uislamu huu ndiyo mila ya Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qabl wajahidu fillahi haqqa jihadi. Allah subhanahu wa ta'ala katika yeye anasema millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl ila akhir al-aya. Kwa mila ya Ibrahim ni Uislamu ambao mtu akiuchukia basi huyu min asfahi sufaha, ni mpumbavu Aliyefika upeo katika kujitia nafsi yake kwenye upumbavu. Yatalakhasu huna intaha kalam Ibn Qayyim rahimahullah, كلام ابن القيم رحمه الله. يتلخص مما مر أن هناك فروقا بين الشرك الأكبر والأصغر. Na hapa tukifanya conclusion, kumalizia kwa kifupi, kuna tofauti baina shirki kubwa na ndogo. Wahia, tofauti hizo ni kama zifuatazo. Ya kwanza, ashirku al-akbar yukhriju min al-millah, shirki kubwa ni yenye kumtoa mtu katika Uislamu. Washirku al-asghar la yukhriju min al-millah lakinahu yanqusu at-tauhid. Ama shirki ndogo haimtoi mtu katika Uislamu, lakini huipunguza tauhid na kuitia dosari. La pili, الشرك الأكبر يخلد صاحبه في النار. Shirki kubwa yule anayefanya akafa bila ya kutubia atakaa milele ndani ya moto wa Jahannam, na'udhu billahi minan nar. Washirku al-asghar la yukhalladu sahibuhu fiha in dakhalaha. Ama shirki ndogo mtu hatakaa milele ndani ya moto wa Jahannam ikiwa ataingia, ama ikiwa Allah atamsamehe atamsamehe. Allahumma ighfir lana dhunubana. Ashirku al-akbar yuhbitu jami'a al-a'mal, shirki kubwa huharibu amali zote. Washirku al-asghar la yuhbitu jami'a al-a'mal, shirki ndogo haiharibu amali zote. Wa inma yuhbitu ar-riya wal-'amalu li ajli ad-dunya al-'amal alladhi khalatahu faqat. Riya na mtu kufanya kwa ajili ya dunia huharibu ile amal peke yake ambayo imeingia ndani yake riya, ama imeingia ndani yake kuitaka dunia, ile peke yake ndio inayoharibika. Kwa mfano akatoa sadaqa lillah, kisha akaenda akaswali riaan, ile sadaqa itakubaliwa mbele ya Allah, lakini ile swala haitakubaliwa kwa sababu ndani yake kumeingia nini? Riya. Fahimtum ya ikhwani? Naam. Ashirku al-akbar yubihu ad-dama wal-mal. Shirki kubwa ni sababu ya kuhalalishia mtu mali yake na damu yake kwa Waislamu. Washirku al-asghar la yubihuhuma, lakini shirki ndogo haiwi ni yenye kuhalalisha damu ya mtu na mali yake. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.